Ebana, leo ni siku ya tarehe 22 mwezi wa 8, na siku kama ya leo mwaka jana 2024 tulipokea taarifa ya majonzi, taarifa ya masikitiko kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwimbaji wa kwaya ya Zabron Singers aliyefahamika kwa jina la Marco. Marco alifariki tarehe 22 mwezi wa 8 2024 na hadi sasa hivi ametimiza mwaka mmoja tangu afariki, na Watanzania bado wanamlilia. Unajua hadi sasa hivi kwa mfano ukikaa chini na ukaanza kutazama video za Zabron Singers na ukamwona Marco namna ambavyo alikuwa anaimba kwa busara kabisa, kikweli ni moja kati ya waimbaji ambao walikubalika sana pale ndani. Ndio maana hadi leo hii imekuwa ni ngumu sana kusahau mambo mazuri kabisa ambayo Marco aliwahi kuyafanya enzi za uhai wake. Lakini pia Marco inaonekana kabisa alikuwa ni mtu mwenye busara, alikuwa ni mtu mpole sana, ndio maana kila mmoja alimlilia sana Marco. Sasa leo hii Japhet wa Zabron Singers, huyu ni kiongozi wa Zabron Singers sasa hivi, na huyu alikuwa ni moja kati ya watu pia ambao wanafananishwa sana na Marco, yani ni kama mapacha jinsi ambavyo walifanana na vitu kama hivyo. Basi moja kwa moja leo hii Japhet wa Zabron Singers ameweza kuandika maneno ya uchungu sana. Amesema kiukweli nimekumisi na nimekukumbuka sana Marco. Siku kama ya leo uliniacha na kikweli umeniacha na majonzi ambayo inakuwa ni ngumu sana kusahaulika. Haya ni maneno ya Japhet, na anasema kwamba wewe ulikuwa ni zaidi ya kaka yangu, ulikuwa ni zaidi ya mshauri wangu, lakini pia ulikuwa ni zaidi ya pacha wangu. Watu wengi sana walipendelea kutuita sisi ni mapacha. Kiukweli umeniachia kidonda ambacho ni ngumu sana kupona. Hayo ni maneno ya Japhet ambayo ameandika siku ya leo kupitia akaunti yake ya Instagram akimkumbuka kaka yake huyo ambaye anaitwa Marco. Kiukweli Marco ametuacha kwa majonzi na huzuni. Basi moja kwa moja hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia wewe unamkumbuka vipi Marco. Nakushukuru sana na uwe na siku njema.